Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa.
Mithali mstari wa 8, samahani, mstari wa 8:17, 8:17, ndiko hilo liko ukutani.
Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Yatosha kabisa. Funika macho yako. Eno, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Kabla sijakwenda kwenye neno la Mungu, Chaula, njoo chukua hii kipeperushi hapa. Bwana na libarikiwe. Na wapenda wale nani anaongea? Anaongea ni nani? Anaongea ni nani? Ni Mungu. Mungu anaongea na mimi, anaongea na wewe. Lini? Yeye ni jana, leo na hata, lakini leo sasa. Haleluya! Nawapenda wale wanipendao. Kauli nzito ambayo Mungu amesema, na wale wanitafutao wataniona. Hapo yako makundi mawili ndani ya kanisa, au yako makundi mawili wanasema kwamba wanampenda Mungu. Mungu anasema kweli kabisa, nawapenda wale wanipendao. Sifa za mtu anayempenda Mungu kwanza uzielewe. Usipozielewa utasema Mungu anasema nawapenda na mimi nampenda, yatosha. Hata mpagani nampenda, hata walevi nampenda, hata makahaba wanampenda, hata mpunga mizimu. Kwa hiyo unampenda Mungu, anasema nampenda. Hata wasagaji wanampenda Mungu. Unampenda Mungu, anampenda. Vuta bangi wanampenda. Kweli anavuta bangi, kweli ni mlevi, kweli ni mzinzi, kweli ni msagaji, kweli ni muovu. Lakini kwamba je, unampenda Mungu? Hawezi kusema nimekataa. Sema nampenda Mungu. Ndani ya watu waliookoka pia, nampenda Mungu. Hebu tuone sifa ya mtu ambaye Biblia inakiri kile ambacho Mungu anasema kwenye mstari huo. Soma Mwanzo huko, Mwanzo huko. Bwana alinena na wana wa Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote, na jirani yako kama. Hizo ni sifa, ni sifa. Ndicho Mungu anachosema. Je, unampenda kwa akili zako zote? Akili yako ina sehemu mbele za Mungu? Je, unampenda kwa nguvu zote ambazo Mungu amekujalia? Nguvu zako zina sehemu kwa kazi ya Mungu? Je, unampenda kwa mali zako zote? Je, mali zako zina sehemu mbele za Mungu? Kweli moyo wako wote umejiachilia kwa Mungu wako? Biblia inakiri, heri wenye moyo, maana hao watamwona nani? Watamwona mke wake, mume wake, watoto wake, rafiki zake, bosi wake, jirani yake. Pana atamwona Mungu aitwaye Mungu. Hilo ni kundi ambalo Mungu anasema nawapenda wale wampendao, maana akiangalia nguvu zake zinasema mbele za Mungu, akili yake inasema mbele za Mungu, moyo wake wote kajiachilia, mali zake zinasema ha wenye sifa hizo na wale wanitafutao. Hiyo ni hatua nyingine. Mwambie mwenzako kazi ya kumtafuta Mungu si nyepesi. Mwambie, nakwambia kutuma maana yake.
Kwa sababu hujamwambia na mimi nanyamaza mpaka utakamwambia, kwamba sitaki wewe upotee. Wote nifikirie tu. Sitaki useme kwa nampenda Yesu au Mungu usimwone. Mwambie jirani yako. Mwambie. Kwa nini unamuogopa? Haleluya. Haleluya. Mwambie una kiwango hicho cha kumpenda Mungu alichosema Mungu. Kweli moyo wako wote umewachilia kwa Mungu. Ndio hayo ni maamuzi. Ukiyatii Mungu ataonekana. Ukisikia tu na kuyaacha, Mungu atakuacha. Haleluya. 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 Biblia inakiri kwamba na wale wanitafutao, sio wote. Maana sio wote. Biblia imegawanya hapo. Mungu mwenyewe anasema na wale, sio wote wana uwezo wa kumtafuta Mungu. Ni wachache kabisa. Ila amesema na wale wanitafutao wataniona. Mungu mwenyewe ameahidi kuonekana. Je, kwa wote? Hapana. Kwa wale wanaomtafuta. Na Biblia inakiri kwamba ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu watafanyaje? Watauteka. Sio ameingia kanisani. Pia anasema njia ni nini? Ni nyembamba, na waionao ni wachache. Sio kwa macho yako, wale ambao wako tayari kutembea katika kweli yote. Manake wanaisikia sauti ya Mungu, wanaitii. Bwana alinena na wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati 20 na ngapi? 28. Hapo utakaposikia sauti Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yote nikuagizayo, ndipo. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anaongea na mtu leo. Mungu anataka aonekane kwake. Mungu anataka ajidhihirishe kwake. Mungu anataka ajionyeshe kwamba ni mwenye nguvu kwake. Mungu anataka ajionyeshe kwamba yeye ni yote katika yote juu ya maisha yake. Mungu anataka aonekane juu ya uchumi wake. Pia Mungu anataka aonekane juu ya hali yake ya kiroho kwa ajili ya uzima wa milele. Nawapenda wanipendao na wale wanitafuta. Kikuta mtu anatafuta, wako anatafuta mali, kuta anatoa hela, yuko kwenye zege, jasho linamtoka. Ukimuuliza mbia, niko hapa natafuta nini? Pesa. Wako kwenye kilimo, wako katika haya mambo ya dunia, fanya bidii. Neno pale wanitafutao kwa bidii, hata mambo yako ya kawaida yote yote kawaida, hata kama unafanya kazi umeajiriwa, bidii ni ya muhimu sana. Kama huna bidii, bosi hatakuona. Kama huna bidii, ofisi haitakuangalia vizuri. Lakini ukiwa na bidii na juhudi, Mungu ataonekana kwako kupitia mabosi. Na mbele za Mungu ndio hivyo, wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu haonekani ovyo ovyo kama unavyofikiri, kama unavyowaza, kama unachukulia tu ya hali ya kawaida, kama unasikia tu kwamba basi upo, nimempokea Yesu basi nimeokoka. Hamna. Mungu anahitaji bidii ya kumtafuta yeye. Wengi wanatanga tanga kwa sababu wamekosa roho ya bidii kwa mambo ya Mungu, juu ya kumtafuta Mungu. Biblia Soma neno la Mungu, lisome likusome, lijue likujue, lipende limeshakupenda, liamini limeshakuamini, ndio maana umeokoka. Kila alichoangalia ni bidii gani ulionayo. Wengine Biblia mpaka Jumapili. Biblia ni njia, kweli na uzima, na wanaotekwa tekwa ovyo ovyo siku tulizo nazo ni wale ambao ni wavivu juu ya kusoma neno. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni, halitakuja kukaa. Bidii ya kufumbua maandiko, muda ulio sahihi, wakati wako unautumiaje? Biblia inakiri kila jambo lina wakati wake na kusudi chini ya jua. Jua wakati ulionao ni nyakati ngumu, mbaya, hatari. Biblia inakiri hivyo, siku za mwisho ni nyakati za nini? Za hatari. Na yale yote ambayo manabii na manabii makubwa na madogo, nabii zote zimeshatimia. Tuko siku za mwisho. Bidii yako itakuokoa. Bidii yako utamwona Mungu. Bidii yako utaingia uzima wa milele. Bidii yako kwa mambo ya Mungu. Bwana yuko tayari kuonekana. Anachosubiri ni yale maamuzi yako ya kumtafuta. Kutafuta ni maamuzi. Bila maamuzi huwezi. Lakini ukiamua, naamua kumtafuta Mungu katika yapi, akili yangu lazima ishirike, nguvu zangu zimhusishe Mungu, mali yangu Mungu ahusike, kila kitu yeye ni wa kwanza. Ukiamua, yale maamuzi, ile hali ya kuamua, ile nguvu ya kuamua, ile nguvu ya kutaka, yale ushawishi, ile haja, haya ndio Mungu anaheshimu. Kama umeokoka tu sawa, taingia kanisani na kutoka. Wenye maamuzi ndio wanaoshinda dhambi. Maana Mungu akisheheni, dhambi inakimbia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata ndani ya Biblia ukisoma, wote walioanguka waliacha kumtafuta Mungu, walienda enda tu kawaida kawaida. Siku tulizo nazo ni maamuzi ya dhati kabisa kwa mtu mwenye kiu, hamu kwa ajili ya uzima wa milele, hamu kwa ajili ya mambo ya Mungu, maamuzi yake kumtafuta, sio kutangatanga kwenda huko nabeba magodoro. Mwingine anapenda tu kuombewa kila wakati, kila wakati yeye ni kuombewa tu. Yeye kila wakati yeye ni kusomewa neno tu, yeye mwenyewe hapana. Biblia inapotelea chumbani, ndani ya nyumba amepoteza Biblia. Siku ya Jumapili, jamani, Biblia iko wapi? Hivi mmeweka wapi? Iko wapi jamani? Maana imepotea ndani ya nyumba, maana haina sehemu kwako. Wewe ni wa kusikia, sio kusoma. Weka bidii juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni njia, ni kweli, ni uzima. Neno la Mungu limejaa ahadi zote juu ya maisha yako, na huwezi kuzichukua tu bila ya juhudi. Hata wana wa Israeli Mungu alizungumza akiwa Misri, ndiye mtatoka mtakwenda kwenye nchi iliyojaa nini? Maziwa na asali. Soma Biblia mpaka kifo cha Musa, Joshua anachukua nafasi. Mto wa Jordan, Mungu anajitokeza ambia Joshua, vuka ukamiliki nchi niliwapia baba zako.
Ukaimiliki, ukapigane. Akafanyaje? Kapigane. Sio unakwenda unatoka unateka tu. Na baraka za Mungu ziko kwenye juhudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana amesema nitabariki nini? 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 Kazi. Unaokoka unataka kubeti huko tu, kubeti ni pepo. Mwambie jirani yako, fanya kazi. Acha kushinda kwenye kubeti. Unapotea. Pia unakwenda jehanamu. Hakuna hela ya bure. Hakuna baraka za bure. Mwambie hakuna. Haleluya. Haleluya. Rudi kwenye neno. Fanya kazi. Tii neno. Tafuta Mungu kwa bidii. Ongeza bidii kwenye maombi, msihi Bwana juu ya baraka zake. Ongeza bidii kwenye kutoa, kwenye ahadi. Biblia inasema mkono unaotoa ndio unafanyaje? Unabarikiwa. Kinachohitajika ni juhudi. Haleluya. Haleluya. Sio utabarikiwa, ama nimebarikiwa. Unatembea unaangalia chini. Nani aangushe hela leo? Ilikuwa zamani miaka hiyo. Tembea kutwa nzima utakokota ganda la sigara tu utastuka, fikiri noti kumbe sio noti. Fedha zote. Na ukikopa lipa. Biblia inasema kwamba mwenye haki asiye haki akikopa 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 halipi. Usishughulike na kukopa, fanya kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ondoka kwenye imani zilizo nje ya neno la Mungu. Iko imani ziko nje. Huko nyuma miaka iliyopita nilipata mhubiri mmoja miaka hiyo kufundisha juu ya imani. Watu walipenda sana washirika wakati walipenda. Sema ukiwa na imani, hamna shida. Unatoka nyumbani na kwenda dukani tu. Una imani, ambia lete unga kilo 5, weka sukari kilo 2, lete majani chai, una imani, anakupa unabeba, unaondoka. Akashangilia kana imani ya wizi. Watu wanashangilia. Wewe dukani kwa mtu eti una imani, unaagiza unga, sukari, anakupikia hapo, unaondoka. Kwa vijana wachache fulani wajinga wajinga wasiomsikiliza mchungaji wake, wakaenda tena, kasema hii sio imani, huu ni wizi, hata kama umeshangilia. Ina maana kanisa lote mwingie madukani, si ofisi watu watakuwa wamefilisika. Lakini walipenda lile fundisho, walipenda kweli. Wengine wakaenda, vijana ole wenu. Tukaenda wakashuhudia huko baadaye hotelini, ambaye Bwana amesema. Kaingia watatu. Nasemaje? Lete supu, chapati 2, soda moja. Piga wenye baadaye mmoja katoka, tunaanza tunaifanyia kazi ni imani. Haya, mmoja katoka pale mlangoni, akajua kwamba wamekuja hapo watatu, huyu anatoka, walipaji wale kule, huyu mwingine na katoka kanawa na kijiti acha kuna meno huyu. Yule bwana mwenye hoteli akajua mlipaji yuko kule. Watatu. Sasa vipi? Mbona hamjalipa? Mbona hamjalipa? Kakamata. Imani ya kishetani. Usibebe imani ya ovyo ovyo. Imani ya kweli iko kwenye nini? Neno la Mungu. Na wewe unadaka nyumba, unakwenda daka nyumba, daka gari, unadaka hewa. Hakuna nyumba ya bure, hakuna gari ya bure.
Tembelea kote kwenye yadi, hakuna anasema kwamba hii gari inatolewa bure, inakusubiri wewe kwa sababu umeombewa bure. Rudi kwenye kazi, fanya bidii. Mungu amekiri, asiyefanya kazi asile, na mvivu atapata nini? Umaskini wa nini? Wa kutosha. Fanya bidii, omba sana kwa bidii, amua maamuzi ya dhati, soma neno likusome, mwamini Mungu aliyekuamini, mkubali aliyekukubali, ziamini ahadi zake, zikubali, ziko njiani zinakusubiri, na ahadi zake zote ni amina kweli. Dumu kwenye neno, anakupenda. Nyoosha upendo wako kwa Mungu, chukua hatua ya kumtafuta yeye, ataonekana katika yote. Tusimame, taniomba kwa ajili yako.